Kitenge Comedian, au kama unaweza kumfahamu unamfuatilia, ni mtu fulani hivi ambaye ana undugu na Ebitoke. Ebitoke tunamjua vizuri au vipi, kazi zake anazozifanya na talent inabaki mule mule, yani kwenye familia inakuwa ipotei, au vipi brother?
Ya kweli, una talent ipo kwenye damu unajua. Ya.
Familia yenu yote ni comedy.
Yaani sisi hata tukikaa sebleni, iwe ni mdogo, mkubwa, mama, shangazi, yani wote ni kuchekeshana pale, unajua tunaishi kwa freestyle, yani tupo ndio style yetu ya maisha. Kwa hivyo tumeamua tutumie tulichonacho kwenye kutengeneza pesa hapa mjini. Kwa hiyo sisi comedy, being funny ni part of our life, yani ndio sehemu tu ya maisha yetu. Yeah.
Kitenge Comedian.
Naam, naam, naam.
Ebitoke ni ndugu yake wa aina gani?
Ebitoke, mamake Ebitoke ni mkubwa, mamangu mimi ni mdogo. Kwa hiyo wote tumechangia mama. Yaani mamake ni mama mkubwa, mamangu mimi ni mama mdogo. Na mamangu mimi amelelewa na mamake Ebitoke.
Binamu.
Naam. Yeah.
Lakini kuna kipindi tetesi bwana ziliibuka sana. Ule undugu ulikuwaje ndugu yangu? Watu mara wakasema wewe unakula ndugu yako.
Huyo hizo aliongea Mlela ni kwa sababu alikuwa na hasira, kwa sababu mimi ni mtu ambaye sipendi ujinga. Yaani sipendi ujinga kabisa, alafu ni mtu wa kusimamia misimamo yangu. Mlela hakuwa akimtreat vizuri. Though yashaisha, tushasameana na maisha yaliendelea. Sasa hivi naona ana posti mpenzi wake mpya, ndio hivyo. Na ninachomuomba ni kwamba asimuumize kama alivyomuumiza Ebitoke. Na yule pia ana wazazi huyo binti, na huyo binti pia ana wakaka, unaona, ana ndugu. Kwa hiyo atakachomfanyia akimtreat vibaya kama alivyomfanyia Ebitoke na kaka zake, unaweza ka react tena hata zaidi yangu mimi. Unaona? Kwa hiyo yalishaisha hayo. Kwa hivyo mimi sikupenda Mlela alivyokuwa akimtreat Ebitoke, na ndio maana ikawa hivyo. Kwa hiyo Mlela alivyoulizwa kwenye interview ndio maana akaongea kwa hasira, akasema huyo sio ndugu yake, huyo hivi. Lakini baadaye aliniomba msamaha na masuala yakaisha. Yeah.
Okay. Kitenge, labda tuanzie hapa bwana. Au vipi? Yeah. Watu wanakuona mara nyingi unamzungumzia sana timu pinzani huko WCB, kuna Konde Gang. Lakini katika timu zote King Music, lakini wewe ni shabiki mmoja kindaki ndaki, ni shabiki wa WCB.
Damu kabisa, damu kabisa. Yaani mimi WCB ipo damuni. Mimi nimeanza kuishabikia na kuipenda WCB kabla hata WCB haijatengenezwa. Yaani kabla haijawa WCB, kabla haijaweka WCB, kabla.
Ilikuwa nini hiyo mara kwanza?
Kipindi hicho kwanza mimi nilikuwa ni shabiki mzuri sana wa kazi ambazo kwa nazifanya Bostale. Nilikuwa shabiki mzuri sana wa kazi za Diamond, shabiki mzuri sana wa Mkubwa Fella. Kwa hiyo hiyo combination ikaja ikajiunga huku, nikajikuta ala, kumbe nilianza kuwashabikia hao hata kabla hichi walichokuja kukitengeneza sasa hivi. Mimi nimeanza kumfuatilia Diamond kitambo sana. Zamani, sio hata watu hawajamjua hivyo. Kwa hiyo mimi na mapenzi yale mapenzi ya dhati kabisa ya muziki huo. Yeah.
Na sio pesa.
Sio mimi nilishasema. Na hii interview pia hichi kipande chukueni na mkihifadhi maktaba. Nimesema Diamond Platnumz, Simba, Chibu Dangote na Sibu Abduli, sitaki gari wala sitaki hela. Mimi ni shabiki yako namba moja na niko tayari kwa mtu yoyote atakayemsema vibaya Diamond Platnumz, mimi nitakula naye sahani moja. Sema Diamond akitaka kunipa zawadi, yeye Diamond aende aniombee ulinzi tu serikalini, hata wanajeshi wanne niwe natembea nao hapa, wanilinde mimi. Yaani nitembee na wale wanajeshi, na mimi niko tayari kumpigania Diamond mpaka kesho. Mimi shida yangu ulinzi, Diamond anipe ulinzi tu vile vile nilivyokuwa nao.
Wanajeshi.
Wanajeshi, mimi nataka wanajeshi tu. Au hapa natembea nao mimi.
Diamond analindwa na watu gani?
Diamond, mabodyguard wa Diamond wenyewe walienda kusomea Marekani, alafu wakatoka wakaenda wakakaa Cuba. Wale wale unaowaona wale wakakaa Cuba, alafu wakaenda kucheza cheza karate Japani na China kule. Kwa hiyo hata ukienda nyumbani kwa Diamond kuna ofisi kabisa wale mabodyguard wake mle ndani, na kuna CV zao na kila kitu. Mimi nimefika mpaka kwa Diamond. Mimi nakueleza true story. Nimefika mpaka kwa Diamond. Mimi na mimi ndio shabiki pekee wa Diamond aliyejitolea kuosha lile Rolls Royce. Nililiosha Rolls Royce na nguo zangu za sikukuu ambazo nimezawadiwa mimi na familia yangu wamenitumia mimi huko mjini. Mimi nikachukua nguo zile nikaenda nikafutia Rolls Royce la Diamond. Sasa utaniambia nini?
Okay. Wewe kwa unasimama kama ni chawa na sio shabiki.
Vyovyote utakavyoniita ni sawa tu. Wengi wananiita chawa, it's okay, fresh chawa. Kwani ukiniita chawa mimi napungukiwa nini? Kwani ukiniita chawa mimi napungukiwa nini? Lakini mapenzi yangu mimi makubwa kwa Diamond Platnumz. Yes, na sio uongo. Kwani ni dhambi kumshabikia na kumpenda Diamond? Diamond mimi nampenda sana. Yeah, that's why. Yeah, kwa sababu Diamond kwanza ashabadilisha maisha ya watu wengi sana.
Kabadilisha maisha ya watu wengi sana, amewapa watu kazi, alafu ana moyo mzuri, ni tofauti na ma-underground wengine ambao unawasikia hawa ma-underground man. Sababu Diamond ndio star peke yake Tanzania, kuna star mwingine kwenye mziki au wengine ma-underground wanaenda wanakuwa kidogo kama baba yao. Diamond ndio anawafundisha njia watoto wadogo nao wafike pale.
Kina underground unaosemea kina nani? Kuna making hapo ambao wanajiita Alikiba, kuna mtu anaitwa Harmonize. Nao pia ni underground brother.
King pekee ambaye mimi namfahamu ni King Mswati, yule Mswati wa South Africa, sijui kitu kama hicho. Kuna King wa wapo wengi wakina King Sultani wa Zanzibar, wafalume hizo kingdomship, sijui king gani unamzungumzia.
Alikiba.
Alikiba ni king.
Yo.
Ni king. King wa nini?
Wa music hapa Bongo Flava.
Na Diamond unamwacha wapi? Ah, mimi sipendi. Mimi najua mimi hapa ndo tutakapo mimi ndo nataka niinuke niondoke mimi ninakuheshimu, ndio maana tunafanya hii interview vizuri. Na iheshimu vizuri sana. Kwa hiyo huwezi kumfananisha Diamond na vitu vingine tu ambavyo umevitoa huko unakuja unaviweka level moja na Diamond. Kwanza Diamond ashavuka huko. Mimi kwanza nilikuwa nashangaa wanavyosema Diamond anapambanishwa na Burna Boy. Hata siku moja Burna Boy hawezi kumzidi Diamond. Hawezi kumshinda Diamond Burna Boy. Diamond ndo alishinda ile tuzo ya BET, unajua?
Najua bado.
Diamond ndo alishinda ile tuzo ya BET. Nani aliyepostiwa sana? Burna Boy hajapostiwa hata mara moja, kapostiwa Diamond. Alafu Diamond kashinda ile tuzo ya BET, kale kakikombe akampa Burna Boy aende kakahifadhi. Mimi ndo ninakwambia, take it from me. Kwa hiyo huwezi kumfananisha Diamond na wasanii wengine.
Hii kali sana. Huu uchao umezidi. Lakini turudi hapa. Umesema Diamond Platnumz amewasaidia watu wengi sana kimaisha, kiuchumi, amewapa ajira. Kwako Diamond Platnumz ambao unamfuatilia na unamshabikia na ni unamlinda kwa hali na mali, kakupa kitu gani labda ambacho na ametenda, amebadilisha kitu gani kwenye maisha yako?
Kwanza kabisa, yani tuseme kwanza kitendo tu cha kuwa katika familia ya WCB, kwanza lazima ung'ae. Kwanza lazima nyota ing'ae, lazima uishi vizuri. Cha kwanza, mimi hao watu wanaoniangalia kwanza wananipenda. Wananipenda sana ni kwa sababu ya Diamond Platnumz. Unajua ukikaa na uwaridi lazima unukie. Umeshanielewa eh? Alafu cha pili, mimi nieleze tu ukweli. Sina maisha hayo magumu, ni kwa sababu ya WCB tu najikuta dili zangu zinaenda, napata mau ambassador. Umeona kama hivi ni Dexter Insurance, mimi ni ambassador, Swahili Flix kule ambassador, sijui Wakanda Messenger. Yaani vitu kama hivyo. Yaani unapokuwa WCB, yani deals kwanza zinakufuata zenyewe. Kwanza kitu cha mimi nakutana na Simba nikienda pale WCB pale Wasafi, nikiingia nakutana na Simba kwenye corridor. Diamond mwenyewe anampiga begani, boss huyo anapita. Ana roho nzuri. Wewe utaenda wapi sehemu wapi? Niambie, ukienda Konde utakutana na Diamond wewe? Huwezi kukutana naye. Kwa hiyo Diamond pia ameniheshimisha kwa watu. Mimi naonekana, mimi ni sio naonekana, mimi ni mtu kwa sababu ya Diamond Platnumz. Yeah.
Teacher wa mapiano.
Yule si ndo fundi, yule ndo mwalimu.
Harmonize anakuambia ni teacher wa mapiano, anawafundisha watu mapiano.
Ala, ana chuo cha kufundishia, ana chuo. Kiko wapi chuo cha Harmonize?
Konde Gang.
Yeye Harmonize sikafundishwa mziki na Diamond. Kipindi kile anaimba Malaika, anaimba Malaika kipindi hicho kwenye BSS. Watu wakamwambia hujui mziki, kaa hapa tukufundishe. Wakamfundisha mziki pale WCB. Leo anakuaje teacher sikio toka lini likazidi kichwa? Umeona wapi sikio likazidi kichwa? Mwacheni Mondi aendelee kuwa Mondi, mwalimu aendelee kuwa mwalimu. Huwezi kumchukua mwanafunzi ambaye kafundishwa kafaindi amzidi mwalimu wake. Tokea lini?
Lakini kuna walimu ambao wa sasa hivi wanatibiwa na madokta na ambao wanakuwa na elimu zaidi ya yule mwalimu ambaye alikuwa anamfundisha.
Hiyo labda Sudani Kusini, sio Bongo. Hiyo ni Sudani huko, sio Bongo.
Okay. Unamzungumziaje Mwijaku bwana?
Mimi Mwijaku tuseme, niseme tu ukweli. Mwijaku mimi ninavyomwangalia na vitu ambavyo anavyovifanya ni vitu viwili tofauti. Yaani yeye alivyo na mambo anayoyafanya Mwijaku ni vitu viwili tofauti. Mwijaku anatakiwa aitunze heshima yake. Mwijaku sio wa kwenda kumpinga Diamond Platnumz. Mimi naongelea katika engo hiyo kwa sababu nimeona kama nchi nzima wanampenda Diamond Platnumz, wewe mtu mmoja unampinga ni kwa nini? Mwijaku awe mzalendo, uzalendo wa kwanza kuwapenda ndugu zake. Kwa nini ampendi Diamond? Alafu cha pili, kwa nini anaitumia akaunti yake vibaya kwenda kumsema Diamond Platnumz au kuwasema WCB? Cha tatu, kwa nini anakuwa mkorofi mkorofi vile? Kwa hiyo mimi namuona kama hayuko sawa yani. Yeah.
Okay. Lakini jana tu hapa Kitenge comedian.
Yes.
Tunamwona Dr. Kumbuka kafunguka anasema yeye sio chawa bwana.
Ndio.
Au ukijiona mtu anaitwa chawa ujue huyo ni mwanamke wa pili. Anasubiria tu muda wake wa kuitwa kwamba bwana ndo zamu yako leo. Vipi wewe bwana blaza hapa?
Yeye kumbuka ameliongelea kutoka katika experience ya maisha yake. Anasema ukimwona mtu anaitwa chawa, yeye ni nani? Mke wa pili. Yeye mwenyewe si alikuwa chawa. Ina maana yeye alikuwa mke wa mtu akaachika. Kwa hiyo baada ya kumbuka kuachika, kwa hiyo anawaita wale wake, wale wenzake wa type yake ndio waliobakia kwenye ndoa. Ule ni wivu. Kumbuka ana wivu. Ana wivu. Kwa hiyo unataka uniambie mimi ni mke wa Diamond Platnumz? Basi fresh, mke wa mume wangu. Mume wangu Diamond mume wangu akaachika, na ndio maana ananionea wivu mimi mke mwenzie. Mwaga mboga na mwaga ugali. Kumbuka umeachika. Kaa tulia upate mwanaume mwingine akuoe uishi naye, niache na ndoa yangu. Sana sana mimi kumshabikia Diamond ni chawa. Hiyo uchawa ndio mke wake.
Nani Dr. Kumbuka alikuwa ni chawa wa Harmonize,
Kafukuzwa. Kafukuzwa kwa Harmonize. Kafukuzwa. Akataka uchawa wa Yanga, kafukuzwa.
ya bei
Vunja bei tajiri hawezi kumweka kwenye crew yake.
kote huko kaachika.
Wote kaachika. Kumbuka kaachika kwa Harmonize. Kumbuka kaachika kwa Vunja Bei. Kumbuka kajileta WCB tukamfukuza, kaachika. Sasa hivi namuona yuko EFM kule kwa Majizo, na kwenye anaachika muda sio mrefu.
Anatapata.
Anatapatapa. Kumbuka. Atuache kama ni machawa ni sisi. Atafute mwingine wa kumuoa.
Kwa kitendo cha kusema labda kwa kusema labda ukiitwa mchawa basi ujue ni mke, mwanamke.
Wivu.
Kwa upande wako na experience yako unahisi iko sawa mwanaume kujiita chawa?
Kwani shida ikoje? Kwa mfano kama mimi watu tu wananiita chawa, mimi sijajiita chawa. Ni kwa sababu ya mapenzi yangu WCB, mapenzi yangu na Diamond Platnumz. Ndio maana wananiita chawa kwa sababu ni wivu. Wivu tu anamuonea mtu wivu. Kwanza chawa ni sifa. Chawa ni sifa.
Cheo tena.
We, hicho ni cheo kikubwa. Kwanza kuwa chawa ni cheo. Wewe unaweza kupiga misele yako ukaenda ukaongea na Diamond. Diamond unaweza ukakaa naye hivi na usimsemeshe. Hapa na hapa na usimsemeshe. Ukaona Diamond amegeuka na kusemesha hivi, ujue wewe haupo level za wenzio. Yaani wewe haupo level za wenzako. Kwa hiyo kumbuka hayupo level yangu hata siku moja. Mimi naongea na Platnumz. Kumbuka naongea na nani? Na kumbuka pale EFM inawezekana hata Majizo kumbuka hajawahi kuongea naye. Ila mimi naongea na Majizo na chat naye hivi.
Mambo mazuri.
Fresh kabisa. Maisha ya juu, level za juu, mimi hapa. Wewe unanifanisha na Kumbuka? Hebu niulize watu wengine wa maana bana, chana na Kumbuka. Achana naye. Mimi siongee na watu ambao rangi sio za kwao, sio rangi yake kwanza. Siongei.
Blaza una elimu lakini
Bro, mimi kwanza nina bachelor, afu bachelor yangu mimi ni ya kushirikisha ubongo. Mimi na bachelor ya sheria. Au ni ingia kwenye Insta yangu uangalie nimevaa. Jua sio joo tu, naweza kukupostia mpaka hata cheti. Mimi na bachelor ya sheria.
umemzidi Mwijaku.
Nimemzidi Mwijaku. Kwanza Mwijaku ana elimu gani? Anadanganya kasoma watu nani, anajifanya kasoma UD pale, hajasoma UD pale. Mtu mwenye weledi hawezi kuwa kama Mwijaku. Mtu mwenye weledi hawezi kuwa kama Mwijaku. Mwijaku angekuwa na weledi wa media, asingekuwa anaongea mambo yale. Kwa sababu hata Instagram na yenyewe ni media, asingeongea vile. Na hii serikali imwangalie Mwijaku, ikiwezekana imnyang'anye hata akaunti zake za Instagram.
Nataka kuwa msemaji wa Simba.
Wapi Simba ipi? Simba gani? Simba ipi? Simba hii inaijua mimi? Simba gani? Simba Diamond au Simba timu? Labda nijue.
Simba team.
Kote kote hatumtaki. Kwenye Simba Diamond hatumtaki, kwenye Simba timu hatumtaki.
Umeua blaza.
Mimi nakwambia, niamini mimi. Yaani na Mwijaku kwanza, sasa sema atatembea uchi. Ipo siku Mwijaku tunamtembeza uchi. Niamini mimi.
Mwanamke lakini na familia.
Wote wakibisha na wao wenyewe wakiniuzi na wao watatembea uchi kama Mwijaku. Yaani mke wa Mwijaku na familia wakiniuzi watamfuata Mwijaku mwenyewe. Mwijaku atawaponza wale.
Okay, Kitenge, wewe ni mtu ambaye unafuatilia sana mtandaoni.
Yes.
Tunaona kuna wasichana warembo sana.
Ndiyo.
Au vipi hapa Tanzania ambao tunaona kule na wana mashabiki wengi sana. Warembo, watu wengi sana wanapenda hips sana au vipi? Wanavutia. Wewe msichana gani ambao kibongo bongo ambao unamkubali sana?
Mimi kibongo bongo hapana mwanangu. Yaani kiukweli tu mimi nikwambie, bongo nzima mimi sijaona msichana mwenye hips. Bongo mzima, hii bongo nzima sijaona msichana mwenye hips wala mwenye shape nzuri. Labda kwa East Africa nimeona Kenya.
Kenya ni nani huyo?
Manzi wa Kibera.
Kuna binti mmoja anaishi Kibera pale, anaitwa Manzi wa Kibera. Huyo mimi ndo nimemwona peke yake, na huyo ndio atanifanya mimi nitafunga safari kutoka Bongo niende pale. Yani mimi kwa Bongo nimechoka. Wanawake wa Bongo, mabinti wa Bongo wanafeki. Hipsi magodoro. Mimi nachukua mwanamke nafika kuangalia hivi godoro, maboksi.
Msichana gani ambaye tayari ushamuona kwamba yule ni box yule?
Nimechoka mambo hayo.
Kuna Mobeto ana shape mzuri hapa, kuna nani?
Unasema Mobeto ana shepu nzuri, Gigy Money ana shepu nzuri.
Kina Gigy Money.
Umesha kukaa nao watu? Sijui akina Kajala, sijui akina nani. Boksi tupu, godoro tupu. Yaani msichana pekee ambaye mimi ninakwambia nimemwona ndio huyo Manzi wa Kibera, yupo Kenya hapa. Mimi natoka naenda Kenya.
Au blaza huna pesa hapa za bongo bongo kwa chukua?
Pesa ipi? Mimi sasa pesa ninunue magodoro? Mimi ninunue godoro?
Kwani kwako Kitenge, mwanamke awe mzuri na uishi naye na mudate naye, unaangalia vigezo gani?
Oweni mnaowapenda. Mimi siwezi kuoa mwanamke kimbaumbafu baadaye nianze kutoka nje ni mchiti. Nachukua pisi ambayo imekamilika ya kushato, ambayo pisi ya kusafiri ndio hiyo. Angalia kwenye akaunti yangu utaona nimempost
Mtoto wa Kenya huyo.
mtoto wa Kenya. Na mimi ndo nafunga safari naenda. Japo kwa wanasema anapenda pesa, sio anapenda nini, lakini hayo sio tatizo. Mimi niko WCB damu. Mimi niko radhi kumwambia Diamond Platnumz, mimi na Diamond tunaongea. Achana na hao machao wengine, mimi na Diamond tunaongea. Nitamwambia Diamond naomba unipatie pesa ya kutosha. Baada ya Diamond mimi ni sekunde moja.
Ushamwambia labda Diamond Platnumz?
Nimemueleza swala la ulinzi ndio linafanyiwa kazi, lakini mimi nikitaka, yani Diamond pesa imsumbui. Cha kwanza Diamond tajiri. Mimi nikimwambia Diamond please naomba unisaidie milioni 100, naomba unisaidie milioni 50, milioni 70, Diamond ananipa. Niende nikachukue jiko langu na mimi niwe na amani ya moyo. Ukiwa WCB huwezi kuishi bila amani ya moyo. Mimi amani ya moyo ndio huyo binti yuko Kenya, kwa nini nisiende kumchukua? Hata kama sina pesa, ndio pesa sina, lakini nitapewa na Diamond, nitakwenda.
Watanzania wataona hapa kwamba huyo Manzi pia naye ni kigodoro.
Sio kigodoro. Yule huwezi kumfananisha na mabinti wa Bongo hata siku moja. Yaani huwezi kumfananisha mtoto wa Kikenya yule na mademu wa Bongo. Mimi ninakwambia.
Yule demu unajua alimkataa hadi Otile Brown.
Sasa Otile ana hela. Kwanza mimi ni za, yani unasikia bro? Mimi Mtanzania, mimi Mbongo, afu mimi ni material tofauti na Wakenya. Mimi ni tofauti na machali wa Kenya.
Mnyamwezi.
Mimi cha kwanza Mnyamwezi. Tabora hapa kati. Yaani unyamwezi wangu wa mara mbili wa Tabora na unyamwezi wa mbele nimemix. Kwanza ukiniona mimi mwenyewe si chotara chotara, wewe unanionaje? Mimi huwezi kunifanisha na watoto wa Kenya hata siku moja. Huwezi kunifanisha na machali wa Kenya. Kwa yule mtoto, na ndio maana yeye mwenyewe amenielewa mimi na hajakataa. Amesema niende Kenya nikamchukua.
Unakwea pipa blaza.
Na kwea pipa. Bongo sijaona. Bongo hii hakuna demu. Wote ni feki, wote wanavaa vigodoro. Bongo mimi nakuelekeza. Usibabaike na zile picha za Instagram za mademu wa Bongo. Mimi naenda Kenya na huyu demu ndo amewazidi mademu wote hapa Bongo. Manzi wa Kibera anaitwa. Mtoto anatokea ghetto, mimi namtoa ghetto namleta mjini.
Unamleta hapa Bongo au kule kule unaishi naye?
Namleta hapa hapa Bongo na atakaa Madale. Naongea na Diamond Platnumz. Wewe kwanza unajua.
Uchao blaza umezidi.
Wewe unajua mimi nakaa wapi? Mimi huwezi kuwa WCB, timu ya WCB ukawa na maisha magumu hata siku moja, huwezi. Nashangaa watu wanakuja kuniponda ponda, si watu, mtu anaenda kuandika Instagram, anaenda kuniandika mimi. Yes. Bro, huwezi kuyaelewa maisha yangu. Huwezi kuelewa maisha yangu hata siku moja. Unamkuta mwanaume mzima anakaa, anaenda anaandika eti anaenda kuandika Kitenge, sijui unakosea. Wewe kuniambia mimi napotea?
Kwanza sheli unaenda blaza. Sheli unaingia.
Kwenye gari yangu. Najaza mafuta fresh.
Unamiliki gari gani blaza?
Hii logo gani?
Hapo mtoto anaishi vizuri kumleta.
Vizuri, mtoto ataishi vizuri sana. Mtoto ataishi vizuri ya. Mtoto ataishi vizuri.
Okay, lakini kutokana na tetesi ambayo unaonekana unampenda sana Manzi wa Kibera, Manzi Kibera kutoka Kenya pale ni mrembo sana na shape yake kweli niko vizuri.
Ndio Kibera. Yes.
Kuna watu wanakuzonga sana blaza. Na moja kitu ambacho nimefuatilia nimeona kabisa kuna mtu anaitwa Kinasa Msukuma kachafua pale, kakuchafua kinoma noma. Hii skendo iko vipi blaza?
Au ni watu ambao hawana kazi za kufanya, hawana shughuli za kufanya. Huwezi mtoto wa kiume ukaenda kufuatilia mahusiano ya mtoto wa kiume mwenzako. Oh, si anaandika. Mimi nimekaa nikimwangalia mara kadhaa kwenye peji yake ya Instagram. Mara kadhaa nimekaa nikimwangalia. Ni mtu ambaye yeye anaona kila kitu anaenda anaongea. Sasa hapa kwangu mimi amekosea.
Kenya nitakwenda. Umeshaona? Kenya nitakwenda kwa sababu mademu wa kibongo ni feki na wana vigodoro, makalio yao feki. Naondoka na kwenda Kenya. Hilo la kwanza. Cha pili, huyo Kinasa Msukuma maisha yangu hayamuhusu. Aende akakomae na maisha yake yeye. Mimi namuhusu nini? Yeye kila siku anakwenda Instagram kukaa kuandika vitu vya watu, kukaa kumcomment huku, kukaa this time amekuja kunicomment mimi. Wewe Kinasa Msukuma, ina maana wewe uwezi kukaa ukadili na maisha yako? Dili na maisha yako bana. Adili na maisha yake.
Kumbe unamfuatilia sana.
Mimi namuonaga anakuja na comment, kuna muda mwingine anakujaga mimi kwenye account yangu ana comment, hata akiposti mimi namuona. Kinasa Msukuma, dili na maisha yako. Kwangu mimi kama unataka kuinterfere maisha yangu mimi utapotea. Cha kwanza unijui mimi ni nani. Unijui mimi ni nani? Anijui mimi ni nani? Anijui.
Hamjuani kumbe.
Tena anikome, sitaki mazoea naye.
Kwa comment na post ile alivyopost mbona kama anakufahamu sana brother.
Shobo tu, shobo tu. Mimi maisha yangu yanamuhusu. Afu wivu. Unajua watoto wa kibongo wengi wa kiume wana wivu. Mimi kutoka hapa anamtaka mke wangu, mke wangu pisi ya kwenda.
Anamtaka mke wako.
Manzi wa Kibera ni pisi ya kwenda, pisi nzuri, mtoto shepu shepu hivi, no godoro. Mtoto wa kiume huyo amekuja anaangalia mimi nampenda, eti anasema oh, Kitenge unaenda kulilia mademu wa Kenya, eti bongo wako. Bongo ndio mademu hapo, lakini feki, waongo, mafeki. Magodoro tupu, mabox wanajaza huko. Lakini Kinasa Msukuma, huyu jamaa si anafanya biashara, aenda akapambana, au biashara zake zimemshinda. Asiingilie maisha yangu, asiingilie maisha yangu, sijui mimi na mahusiano yangu na dadangu Ebitoke, asiingilie maisha yangu mimi, sijui kazi zangu nazozifanya yeye zinamuhusu. Mimi nafanya comedy ndio. Anasema wewe mpaka nimegombana na dada yangu, sijui kwa sababu ya mapenzi. Yeye vinamuhusu nini? Vinamuhusu nini?
Ha? Brother. Kitenge, Kitenge. Yaani Kinasa ndo anakufanya mpaka ulie hivi au mapenzi ndo anakufanya ulie brother?
Yaani mtoto wa kiume. Mtoto wa kiume ukaa kunifuatilia mimi. Hata mimi ananifuatilia maisha yangu mimi anamuhusu nini? Yaani ache niishi maisha yangu. Sasa mahusiano yangu mimi yeye anamuhusu nini? Kanitukana sana. Mimi ningeamua kumchukulia hatua, mimi naweza nikamchukulia hatua, anaenda kuniandika mtu mwanaume mwenzangu anaenda kuandika page nzima ya Instagram ananiandika mimi. Ule ni wivu. Kama mwanamke amenipenda mimi, aniache na maisha yangu mimi. Mimi naacha. Nimesema mabinti wa Bongo. Yeye kama anatafuta pa kupatia kiki, aende akatafute kiki huko anakoenda kufanya kwingine. Lakini mimi sitaki tena anikome na asiniharibie brand yangu. Akome kuniongelea mimi.
Mapenzi au ni maumivu ya skendo hii ambayo Kinasa Msukuma ameamua kukiwasha kwa Instagram. Brother, tulia kidogo basi wajibu vizuri.
Mimi sitaki kufuatiliwa kwenye mahusiano yangu. Mimi nimesema nampenda huyu binti. Nimesema nataka kuwa naye katika mahusiano, lakini si maisha yangu. Yeye anakuja kucomment vyangu vya nini? Yeye ina maana biashara zake anazozifanya huko nyumbani kwake, sijui wapi, sijui Kariakoo wapi, zimemshinda. Anataka kuja kuingilia mimi maisha yangu. Tilia hivi. Kwa nini ananifuatilia hivi? We mtu huwezi kwenda kwenye peji ya mwenzako, yaani ukachunguza anafanya nini, afu uende ukamwandike peji nzima. Huyu Kinasa anazingua.
Okay, Kitenge, hebu hisia ni kali sana. Najua mapenzi yanakuwa yanaumiza sana mapenzi. Hasa kwa mtu ambaye unampenda. Kwa nini sasa umeamua na wewe ukaenda kwa kujibu vile comment?
Kwa sababu ananitia hasira. Wewe huwezi kuyasimulia maisha yangu ukanichafua brand yangu. Yeye anajua mimi nimehangaika mara ngapi, nimehangaika vipi kuitengeneza brand yangu. Anaenda kunisema eti oh, mimi naacha wanawake hapa Tanzania afu naenda Kenya. Yeye kama feki.
Wanawake wapo wana mashepu.
Mashepu ya hao wanawake wa Tanzania, wanawake wa kibongo, mashepu yao feki, ni maboksi na vigodoro. Sasa yeye anataka mimi niende kwenye maboksi na vigodoro. Mimi nakwenda Kenya. Kenya watoto wa Kenya kwanza ni wazuri kuzidi watoto wa kibongo. Mimi si ndo nimeamua. Utamu amua uko kwenye mati yako. Mati yangu mimi ameshasema bwana nenda Kenya, wale ndio wazuri. Sasa yeye ananilazimisha nini? Alafu kwanza ni tabia gani mimi na wasiwasi naye? Wewe huwezi kwenda kumfuatilia mwanaume mwenzako alafu unaandika ukurasa mzima wa Instagram. Huyu Kinasa Msukuma yeye kama sijui usanii umemshinda. Sijui kama sijui kwanza anakuwa ni nani sijui. Mimi naonaga tu anaandika andika. Yaani watu nisiowapenda mimi hapa Tanzania, nisiowapenda mimi kwenye mtandao. Huyo Kinasa Msukuma, sijui Mwijaku, sijui BabaLevo, lakini Kinasa Msukuma si, yani,
Kakuingia moyoni sana. Unajua comedian wengi sana ni watu ambao wanacheka, wanafanyaje, mara nyingi huwa hawachukii. Labda mwenzako amekuwa ni kama utani na kuku.
mimi mtu akinifuatilia maisha yangu, mtu akitaka kuchafua brand yangu, ule sio utani.
Ule sio utani.
Mimi simjui. Mimi sio mjui, simjui, sio mwanangu, mimi simuelewi. Ananifuatilia mimi kama nani?
Ananiandikia peji nzima kunichafua mimi. Mimi ndo nimeamua kutoka kwenda kutafuta mwanamke Kenya, si mimi. Na nimesema nampenda Manzi wa Kibera, si mimi. Hata kama sina hela nitamwomba Diamond Platnumz atanipa niende. Mimi ni shabiki kindaki kindaki wa WCB, siwezi kuishi maisha mabovu. Mimi Mondi naongea naye, namnyanyulia waya, naongea naye, sio watu wengine wanaongea na watu wengine na machawa wa nje. Mimi siongee na machawa wa WCB. Mimi naongea na Mondi mwenyewe. Nimesema Mondi atanipa hela, atanisaidia. Mimi nimeshasema sitaki gari kwa Mondi, nataka ulinzi tu. Ni nikimwomba Mondi leo hii mimi hela niende nikaoe Kenya, na uwezo wa kunipa.
Manzi Kibera kwani ushaongea naye na umemfungukia vyote?
Anasema anahitaji mwanaume mwenye hela. Na anasema nikienda Kenya niende na ndege, sio nipige picha nimuoneshe naenda na ndege. Sasa mimi uwezo huo sina. Mimi nataka niende nikamchukue nikija naye hapa Tanzania. Hata Diamond akiniona nimemleta, ni rahisi kunisaidia. Mimi nampenda, mapenzi sio pesa. Lakini huyu kina Samsukuma ananifuatilia, yeye ananiandika kule Insta, yeye kama nani? Yeye kwani huyu jamaa yeye anafanya yeye ni shabiki wa nani?
Shabiki labda.
Wangu mimi. Mimi sina shabiki mjinga namna ile. Yule hana akili. Siwezi kuwa na shabiki mjinga. Kwanza unamuona ana akili timamu. Yeye mtu kukaa kutwa nzima kufuatilia watu, kuandika. Anapoteza baadaye muda wake angejenga kujenga maisha yake, anaenda kukaa kuandika. Wewe ile peji lizima unaenda kuniandika mimi. Kinasa Msukuma, unikome, unikome na sitaki mazoea na wewe, na mimi sina ushikaji na wewe, sikujui unijui, uniache kama nilivyo, maisha yangu hayakuhusu. Unajifanya commentator na kwenda kuchambua maisha ya watu mtandaoni. Huyu anachokitafuta atakipata.
Blaza, watu hapa wanajiuliza mwanaume mzima unalia blaza.
Nalia mimi ni maisha yangu, mimi sipendi mtu kunifuatilia, mimi sijawahi kumfuatilia mtu hata siku moja. Huyu yeye anakuja
Pole pole sana, pole.
ananifuatilia mimi kama nani? Mwijaku nilimpiga stop. Unajua nilichomfanya Mwijaku? Ujui. Unajua nilichomfanya BabaLevo? Ujui. Yeye huyu ni nani? Yeye ni nani kuniandika mimi? Nani kunichafua mimi?
Lakini vyote vilivyofanyika na watu mnazungana mtandaoni.
Yeye vinamuhusu nini?
Kwa nini hili limekuma sana mpaka unatoa machozi?
Yeye vinamuhusu nini? Ameongelea kuhusiana na Ebitoke. Unataka mashabiki wa Ebitoke mimi wanichukie? Mimi sijagombana na Ebitoke na hatuna bifu. Na Ebitoke ni mdogo wangu, hatuna bifu lolote. Yeye anasema nimegombana na Ebitoke, sio Ebitoke kanifukuza. Yeye inamuhusu? Yeye anamuhusu nini? Okay, sawa, Ebitoke kanifukuza. Yeye inamuhusu nini? Akae afanye kama mambo yake yamemshinda, afanye vitu vingine, aachane na mimi.
Okay, unamwambiaje labda sasa hivi kina Sam Sukuma? Tunaona comment tu haitoshi labda pale ulio comment kwenye page yake.
Anachokitaka atakipata. Na mimi nitahakikisha kwanza hili swala kwanza linafika katika vyombo vya sheria. Huwezi kuniandika mimi namna ile. Huwezi kuniandika namna ile. Mimi tumesimama, mimi nakwambia. Kama sijamfikisha kule, nakuja kumvunjia yai tupo. Tupo. Nakuja kumvunjia yai tupo. Yes, anijui mimi. Basi ndo atanijua vizuri.
Ushirikina.
Atajua mwenyewe. Sasa kama akijipapasa akaja akakuta yai, ndio utajua kama ni ushirikina ni nini, atajua mwenyewe. Tupo na video nitaleta hapa hapa.
Unamwambiaje labda watu wa Kenya?
Mimi Wakenya nawapenda sana. Wakenya nawapenda sana, na binti yenu ninakuja kumuoa. Mimi siwezi kumchezea Manzi wa Kibera hata siku moja. Siwezi kumchezea na nampenda sana. Na nitajipanga kama ni pesa itapatikana kwa Diamond Platnumz atanipa, nitakuja kumchukua na nitamhamisha, nitamtoa Kibera, nitamleta Dar es Salaam.
Kibera, Kibera, Kibera. Lakini mbona hapo kuna wanawake wazuri wana mashepu, na huyo mtu ambaye unamshabikia ni ambaye wewe ni mtu ambaye ni mkubwa sana kwako, Diamond Platnumz, katembea na wasichana hapa hapa kina Wema Sepetu, kina nani ambao pia naye sasa hivi ana hiti sana hapa, nani Mobeto.
Labda iliwezekana kuwa anatembea nao kipindi hicho hajaanza kuweka vigodoro. Sasa hivi ana vigodoro wote. Mimi Bongo sijaona dem bro. True story. Yaani Bongo sijaona dem mwenye hadhi ya kutoka na mimi. Huyo kina Samsukuma na yeye ni wivu tu. Ameona ninapendwa na nampenda mtoto mzuri ambaye yuko real, figure real, kila kitu ni yeye natural, amelisi kutoka kwa mama yake. Kwa hiyo yeye huyu kina Samsukuma anaona wivu, anaona kwamba mimi nimefaidika sana au naenda kufaidika sana, na ndio maana Bongo bro, Bongo sijaona dem bro. Niamini mimi sijaona dem Bongo. Wa hadhi yangu mimi unavyoniona mimi, chotara mimi, sijaona dem Bongo. Naenda Kenya.
Blaza, kumbe wewe chotara.
Kwani unanionaje? Mimi nimemix. Mimi ni mixer.
Mimi ni mixer. Kwa hiyo hata mimi mtu ambaye naenda kudate naye kwanza tunaangalia ni mtu wa aina gani. Unanielewa? Mimi mixer ni mix.
Wapi na wapi ambako umemix?
Utaifa tu wa nchi mbalimbali mbali pamoja hata mimi mwenyewe ukiniangalia.
Ndevu ndevu nini?
Unaniona?
Macho nini?
Wewe unifananisha na nani?
Rangi mzuri.
Rangi ya kutereza nyororo. Sasa unataka kunifananisha na nani? Bongo mimi sijaona mtu wa hadhi yangu. Demu hadhi yangu sijaona. Wote fake tu. Mimi sinaona.
Manzi Kibera umempenda au umemtamani tu na shape?
Nimempenda 100%.
Hujatamani shape?
Hapana, hayo matamanio yatakuja ndani baada ya ndoa. Ila mimi nimempenda 100%. Na mimi ndio mtu pekee ambaye yule demu anatakiwa kudate na mimi. Kenya nzima pale hakuna. Kwanza mimi nawafunika vijana wote wa Kenya pale. Wakenya wenyewe wakiniangalia wanajua. Na lazima nimchukue yule mtoto kwanza ana akili, unaona? Demu yuko focused. Ushanielewa? Mademu wa Bongo wengi wanawaza tu iPhone macho matatu basi. Lakini manzi wa Kibera hata simu anaotumia anatumia Nokia ya tochi, hana muda, afu ni pisi kali ya kwenda yani. Kwa hiyo kwa kifupi mimi sitaki kuchafuliwa, sitaki kuzungumziwa vibaya. Na mtu yote atakayezungumzia kwenye comment vibaya mimi nitadili naye.